Kwingineko, mtazamaji, aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga pamoja na aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka na seneta wa eneo la Bungoma Moses Wetangula wamewasili nchini jioni hii kutoka Afrika ya Kusini. Watatu hawa waliwasili muda mfupi kabla ya saa 1. Awali walitazamiwa kuwasili mwendo wa saa 9 ama saa 10 hivi, lakini inaonekana hawakuabiri ile ndege ya hapo awali kutoka Afrika ya Kusini. Watatu hawa waliondoka nchini siku ya Jumamosi iliyopita, siku mbili tu kabla ya kuapishwa kwa Uhuru Kenyatta kuwa rais wa nne wa Jamhuri ya Kenya. Hivi sasa basi, mwandishi mwenzangu Patrick Amimo yupo katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Jomo Kenyatta hapa Nairobi, na sasa tunaungana naye kwa njia ya simu. Patrick, kama unanisikia, labda hawa waheshimiwa wameingia tayari na kuna nini kinachoendelea hapo katika uwanja huo wa ndege?
Asante sana Ali Manzu ukiwa hapo studio zetu. Ukweli wa mambo ni kuwa aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga, aliyekuwa makamu wa rais Kalonzo Musyoka na seneta wa Bungoma Moses Wetangula wamefika katika uwanja wa Jomo Kenyatta muda dakika 10 kabla ya saa 1 kutoka Afrika Kusini ambako wamekuwa kwa mapumziko ya siku 4. Waliondoka viongozi hao watatu wa mrengo wa CORD waliondoka humu nchini siku ya Jumamosi, na hivi basi ilibidi kwa siku 4 ili kwenda kupumzika, na tayari wametuhutubia, wamefika hapo hivyo. Alikuwa ni Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Moses Wetangula na pia mke wa Raila Odinga Mama Ida, ndio walikuja pale na wakalakiwa pale katika uwanja wa ndege na seneta wa Siaya James Orengo na ule seneta pia mteule Elizabeth Ongoro. Manzu.
Labda wameweza kuwahutubia wanahabari na kutuarifu labda safari yao hasa ilikuwaje?
Naam, kikao kilipata muda mfupi sana wa kuweza kuzungumza na wanahabari, ambapo baada ya kuweka kisahihi kwenye kitabu cha wale wageni wakakuja wakapumzika kama dakika 2-3 hivi kabla kuja kwa kufanya kikao na wanahabari, ambapo aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga ndiye alikuwa na fursa ya kuzungumza na akasema kuwa madhumuni yao kuelekea Afrika Kusini ilikuwa kupata nafasi ya kupumzika baada ya ile kampeni ambayo ilikuwa imechukua muda mwingi sana na labda hata kutumia nguvu zao nyingi. Kwa hivyo walipata, ilikuwa ni wasaa fursa kwa wao kwenda kupumzika kule Afrika Kusini kwa hizo siku 4, ambapo pia hiyo fursa ilitoa fursa kwao ya kuweza kujadili mwelekeo wao, hatima ya mwelekeo wao, ambapo sasa wanasema wamerejea na wana nguvu zaidi kuelekeza siasa za upinzani humu nchini. Na pia Raila aliwapongeza Wakenya kwa kuweka amani wakati huo wote, wakati wa kampeni za kupiga kura, hata wakati wa kupiga kura na baada ya kupiga kura, na hata akashukuru Wakenya kwa kuendeleza amani yao wakati Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto walipokuwa wakiapishwa katika uwanja wa michezo wa Kasarani hapo jana. Na aliwashukuru Wakenya kwa kuweka hali hiyo ya amani. Manzu.
Asante sana Patrick Amimo, bila shaka watazamaji wetu watasubiri taarifa hiyo ambayo itakuja kiukamilifu mwendo wa saa 3 kwenye taarifa zetu kwa lugha ya Kiingereza.